Wajua wakati mwingine nyumba nyingine zinakosha koo, vitoto vimezaliwa hakuna hata utaratibu, umefahamu? Huyu anakunya, mama hajamkosha, huyu anakojoa, mama hajamsafisha, huyu mwingine anataka kulala, ushafahamu? Hajulikani mkubwa yupi, hajulikani wa mwanzo yupi. Watoto hawana hata malezi mazazi yaliokuwa freshi. Isiwe hivyo bwana, lazima ajulikane mkubwa nani. Dini yetu imetupangilia bwana, ukitaka kunyonyesha, liman arada an yutimma radhaa haulaini, akitimia miaka 2 huyu, ukigonga ngoma ikinasa mpaka akizaliwa yule, huyu ana miaka 3, unaweza mama anaweza akamwambia nenda chooni kanya, akishakumvua nguo. Shafahamu? Miaka 2. Kuna rafiki yangu mmoja ana watoto 4 du. Mambo gani hayo? Aibu. Aibu bwana, wallahi aibu. Uzazi gani huo bwana? Hata huyo mke mwenyewe hawezi kusafika akawa fresh, umefahamu bwana? Wewe unafikiri vitoto hivyo vitatu huko vishakaa ngunju ngunju, ana siku ya kukufikiria kukutilia rangi ya mdomo huyo? Saa ngapi atatia rangi ya mdomo? Lile dazeni la Pampers unamaliza wewe kwa siku 2, umefahamu? Maana hawezi watoto kuwakosha wote, hawafunge mapempas tu. Isiwe hivyo bwana.